Fanyeje mashuleni elimu itolewe mapema, wapewe athari za utoaji wa mimba.
Kwa hiyo ina maana kwamba watoto wa kiume tumewacha sana nyuma, wanatakiwa tuwape elimu, tuwafundishe na wao pia.
Mtoto ukimfundisha labda, bana mwanangu, mkiona kwenye maisha yenu ya ndoa, mkiona ile hitaji la kupata mtoto wa pili bado, tumieni hiki na hiki ili kufanyeje kujikinga.
Ndio maana nikasema hivi, mafunzo haya apewe binti na mtoto wa kiume, mkiwa wote pamoja, wanaume wengine vigego.
Zamani tulikuwa tukifanya kitchen party na tunafanya begi party, lakini sasa hivi wakina mama wote tumebobea kwenye kitchen party. Mimi nilikuwa nadhani tuibue tena, kama tutazipenda kitchen party, tuibue na begi party. Begi party linamhusu mtoto wa kiume. Ehe, begi party linamhusu mtoto wa kiume ili na yeye apewe maadili, anaishije na mke wake, watakapopata mtoto wanaishije.
Hawa watu wangepata elimu toka wakiwa bado wadogo, wakapata ile elimu ya kuhusu elimu ya uzazi, elimu ya maumbile, haya mambo yasingekuwepo katika jamii.
Jamani, jamii ni sisi tulioko hapa. Wengi wetu tulikuwa labda hatulioni kama ni tatizo au tunaliona kama ni tatizo, lakini hatujui namna gani ya kuisemea. Tumeliona ni tatizo na tumesikia wengine kwenye majumba majirani zetu wanayo haya mambo yanafanyika. Sisi ndio mabalozi. Tukitoka hapa tunaenda kufanya nini kwenye jamii yetu?
Tukawe mabalozi wazuri, tuzungumze, yani sio tu tunaishia tu kuwafunika funika tu, tunalalamika, anapata mimba, ametoa mimba, ifanye, lakini kumbe watu hatuzungumzi.